Kikao cha tatu cha bunge la 10 kilifunguliwa rasmi huku Wakenya wakiwa na matumaini mengi kuwa rais angezungumzia masuala nyeti yanayoathiri utendakazi wa serikali. Utata katika uhusiano baina ya ODM na PNU serikalini ukipewa kisogo na rais. Hata hivyo, spika wa bunge Kenneth Marende alionekana kuyataja na kuyasisitiza masuala muhimu katika hotuba yake kinyume na rais.
I wish to invite Kenyans to spend more time and energy on economic and social development than on non-productive politics.
Coalition government credited with reclaiming tranquility in our motherland is besieged with a permanent unhealthy intrigue that sometimes threatens to overshadow the tenets of governance.
Japo rais alitangaza kujitolea kwa serikali kuafikia katiba mpya ifikapo mwaka ujao, ni kana kwamba alikuwa amesahau hatima ya katiba hiyo mpya itategemea pakubwa utulivu serikalini.
Addressing these issues will be a step forward.
After 1.25 years, Kenyans are hungry for a win.
Rais aliendelea kuzungumzia masuala yake yale yale ya kila siku kama sera za serikali, gharama inayozidi kuongezeka ya maisha, ujenzi wa barabara, marekebisho katika taasisi na idara za serikali kama vile mahakama. Hata hivyo, hakutoa mwongozo wa kuafikia hayo yote.
Grand Coalition government is making good progress in managing the changes facing our nation.
People who are hungry cannot have any vision.
Licha ya hayo yote, rais vilevile alisema serikali italipa kipaumbele swala la kubuniwa kwa mahakama maalum ya kuwashtaki washukiwa wa ghasia za uchaguzi, kubuniwa kwa sera mpya ya ardhi pamoja na kushughulikia kidiplomasia mzozo wa Migingo. Lakini kabla yaliyosemwa leo kutekelezwa, Wakenya watasalia kuwa na shauku, kwani ni mengi yaliyosemwa awali yaliyosalia kuwa semi tu zisizotekelezwa kwa manufaa ya Mkenya. Innocent Mbaya, KTN leo katika majengo ya Bunge.